Miaka miwili ya Dr. Samia Suluhu Hassan Songwe, kazi inaendelea. Katika kipindi cha miaka miwili mfululizo kuanzia mwaka 2020 na 21, mawasiliano ya barabara ya Mbalizi-Mkwajuni yamekuwa yakikatika mara kwa mara katika eneo la Nganga ulipo Mto Zira, na tuta la barabara lilifunikwa kabisa na maji. Barabara ikageuka kuwa ziwa, wananchi wakapita kwa kutumia mitumbwi. Wale wenzangu na mimi wenye roho nyepesi wakaahirisha safari zao na gharama za usafiri zikapanda. Hata hivyo, serikali ilikuja na mbinu ya muda mfupi ya kutumia makontena, lakini hali bado ikawa ni ya kujirudiarudia kwa tuta la barabara kufunikwa na maji. Wakala wa barabara TANROADS mkoa wa Songwe wakaja na mbinu ya kudumu.
Naitwa Mhandisi Suleiman Bishanga, ni kaimu meneja wa TANROADS mkoa wa Songwe. Katika awamu ya sita ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan amesaidia sana kwenye mkoa wetu kwa maana ya kutoa zile changamoto ambazo zilikuwa ni shida kwa wananchi. Nikianza na wilaya ya Songwe, tulikuwa na eneo ambalo lilikuwa ni hatarishi, lile eneo la Zira. Kama mnavyoliona ni eneo ambalo lilikuwa linafurika muda wote, lilikuwa hauwezi kupita wakati wa mvua. Lakini kwa sasa hivi tunashukuru serikali hii kwa kipindi cha miaka miwili hii, sasa hivi ile eneo liko linapitika bila shida, na baada ya kuwa tumeweka makalavati na sasa hivi tunaendelea kuinua juu, kwa maana wananchi wa Songwe wanazidi kupata ile walichokuwa wanakihitaji.
Katika kipindi cha miaka miwili ya Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, eneo hilo limepatiwa tiba ya kudumu. TANROADS mkoa wa Songwe wamefanikiwa, kwani kwa kipindi kama hicho miaka miwili iliyopita eneo hilo lisingeweza kupitika. Songwe tunasema asante Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uongozi. Kazi iendelee.